Limechochewa na vihatarishi vinavyorekebishika, yani modifiable risk factors, ambazo ni mitindo isiyofaa ya maisha. Yaani tunakuwa na maisha fulani ambayo sio ya lazima tuyaishi hivyo, kama matumizi ya tumbaku yaliyopitiliza, lishe duni, ingawa vyakula unaweza kawa tunavyo, hata wenye navyo nao hawatumii lishe iliyo sahihi, matumizi ya pombe kupita kiasi, kutoshughulisha mwili au kutofanya mazoezi ya viungo mara kwa mara yanatuletekezea, tunakuwa saa nyingine na uzito uliopitiliza, tunashindwa kuumanage. Na utafiti wa mwaka 2018 unatuonyesha hapa nchini watu wazima milioni 2.6 sawa na asilimia 8.7 wanatumia tumbaku. Utafiti wa mwaka 2012 ulionyesha kuwa matumizi ya pombe kupita kiasi ni asilimia 29.3 na kuna asilimia 34.7 ya watu wana unene uliokithiri, yani overweight au obesity. Pia asilimia 26 ya Watanzania wana tatizo la shinikizo la juu la damu na asilimia 26 wana mafuta kwenye damu. Wanaweza wakaonekana ni wembamba, lakini ukienda kwenye damu utaona mafuta ambayo yanaleta uharibifu. Na asilimia 9 wana tatizo la kisukari. Hii ni sura katika taifa letu ya takwimu inayotufanya tukeshe macho kuweza kujua tunawaokoaje watu wetu katika majanga haya.